Wanaongelea dunia nzima. Yes, kwa sababu wanaangalia zile performance za wasanii wote.
Mm.
Hapa hawaangalii Marekani peke yake wala hawaangalii kwamba ni TZ. Wewe kama umepasua, umefanya vizuri, basi rekodi zako zinasogea pale ndani ya Billboard. So recently Billboard imeachia ile list ya wale ambao wamefanya vizuri katika R&B kwenye miaka hii ya 2000.
Ndio.
Yani hapa naongelea kuanzia 2000 mpaka kufikia sasa hivi 2025.
Mm.
I'm talking about 25 years.
Miaka 25 hiyo.
Miaka 25 hii kwamba akina nani ambao basi wameendelea kusumbua kabisa kwenye upande mzima wa R&B.
Eh. Ndio.
Sasa juzi kati hapa hivi tulipata kupitia chat mojawapo ya rap, I mean naongelea wale ambao wanachana sasa, ni wale watu wa michano, na tukaona kwamba aliyekuwa yuko pale juu kabisa alikuwa ni Drake.
Mm.
Yeah, na kinamna fulani hivi leo tunaingia kwenye hii tena Billboard upande wa R&B, lakini sasa nipende tu kwa surprise watu kwamba mnyama Drake bado anaendelea kufanya vizuri kwenye pande zote.
Yeah.
Sasa hili ni jambo la ajabu sana kwamba mtu anaweza akateka vipengele viwili na vyote akasimama kama top kwenye upande mzima wa R&B.
Mm.
Na hii hapa tunaongelea kwa performance ambazo imeanza kuanzia mwaka 2000 mpaka kufikia mwaka 2025 kwa jinsi ambavyo wasanii wameendelea kufanya vizuri.
Yeah.
So kwenye hii list ya Billboard ambao wameiachia, Drake amesimama kama namba 1.
Yeah. Namba moko.
Yes, na namba 2 anafuatiwa na mwanadada Beyonce.
Mm. Beyonce mwenyewe.
Yes, huyu ni mwanamama, sema mwanadada.
Yeah. Mm.
Okay, alafu watatu yupo muuaji mmoja hatari sana kwa jina la The Weeknd.
In the building.
Oh yeah, oh yeah, mtu mwenye pesa zake nyingi.
Ndio. The Weeknd.
Yeah, alafu namba 4 anaingia Breezy, I'm talking about Chris Brown.
Breeze mwenyewe. Yeah.
Namba 5 anaingia Usher Raymond.
Mwenyewe mwenyewe.
Namba 6 Lil Wayne, namba 7 Jay-Z.
Mjengoni. Yeah.
Alafu kuna wengine wengi wanaendelea kumiminika kina Rihanna, Eminem, Ludacris, Alicia Keys, Post Malone, Kendrick Lamar.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Hao wote ni watu ambao basi
Ramal, twende hapo kwa Ramal hapo. Ramal ni mshikaji wetu namba ngapi hapo?
Kendrick Lamar kwenye R&B bana amewekwa namba 12.
Kule katika ile ya siku ile alikuwa namba 8.
Kwenye rap alikuwa namba 8.
Namba 8, alafu mkuu pale alikuwa namba 1.
Yes. Oh yeah, kwa kwenye wanabato, lakini niseme kwamba basi kwa kweli Drake ni kama vile bana ashindani na Kendrick Lamar.
Hawa ni washikaji ambao wana bato hawa, eh. Mm.
Kuna sehemu kweli Kendrick anaumiza, lakini sehemu nyingi sana I mean, Drake ameumiza.
Eh. Mm.
Ukiangalia Spotify hamna mwanamuziki ambaye ana, I mean, tunasema ana streamers wakubwa kumkuta.